Kwanza. Bwana Yesu
Amekwisha kukutengenezea kitu chema kwake Mungu, ndiko unakokwenda. Kile kitu upendacho kule utakipewa. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona eneo hili ni jipya ambalo familia hii imetoa kwa ajili ya kuhifadhi miili ya Wakristo katika familia hii. Kwa hiyo tutapabariki. Tufungue vitabu vyetu ukurasa 466. Kila kitu kinatakasika kwa neno la Mungu na kwa sala. Takasa eneo hili kwa kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 mstari wa 13 na Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari ule wa 10. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Makaburi ya Wakristo ni mahali pa kulala na kupumzikia tu. Wote wanaomwamini Bwana Yesu, hata kama watakuwa wamekufa, parapanda ile itakapolia, Mungu atawafufua kwa uweza wake, jinsi alivyomfufua Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba mtoa uzima, kwa pumzi yako umeumba nafsi hai, na kwa neno lako mtu anayarudia mavumbi. Tunajinyenyekeza mbele yako tukitambua ya kuwa tumepatikana na mauti kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini Bwana uliye mwingi wa rehema, umemtuma mwanao mpendwa Yesu Kristo aliyeteswa akafa kwa ajili ya dhambi zetu, kisha akafufuka na kuzivunja nguvu za shetani, mauti na kuzimu. Utusaidie Bwana, tuimarishe, tusishindwe na hofu kuhusu kifo, bali neno lako litupe faraja na matumaini. Tunapoulaza mwili wa ndugu yetu huyu hapa, tujue kwamba utamfufua pamoja na wote wanaofariki katika Bwana kurithi uzima wa milele. Nasi tuvutwe kusimama imara na kukuzalia matunda mema, tukiingojea kwa matumaini siku ile ya mwisho utakapotuita kwako. Amen. Wote tuseme maneno hayo. Bwana utusaidie sisi sote.
Bwana utusaidie sisi sote.
Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo na kwa kanisa na kwa mamlaka ya kanisa, ninaweka wakfu. Ninaweka wakfu eneo hili pawe mahali pa kulaza miili ya wale watakaoitwa na Mungu. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amani ya Bwana iwe hapa na kwa wote watakaozikwa hapa, mpaka hapo Mungu mwenye mamlaka yote, Bwana mwenye funguo za mauti na za kuzimu, atakapowaita wote kwa uzima wa milele. Amen. Sasa tunaomba utaratibu wa namna ya kuweka jeneza wale makundi. Tunaomba kwaya wawe tayari.